Baada ya dakika 90 kutamatika kule Mwanza, Mnyama ameangusha alama 2. Bigi, zilikuwa dakika 90 za namna gani na ulitarajia nini katika mchezo wa leo?
Dakika 90 kwa ujumla zilikuwa dakika 90 bora sana, na Simba kama Simba tulitarajia kupata ushindi, lakini mimi nipende kuwapongeza kwanza timu ya Pamba kwa ujumla, walikuja na nguvu na kasi na hali, yaani ni watu ambao walikuja kwa kukamia, na kama ulichokiona katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji na Simba, kama uliangalia mechi moja kabla Simba hajaenda kucheza na Yanga kule Zanzibar, tulikutana na mechi like kama hii hapa leo, kwamba ni mechi ambayo tumecheza na timu ambayo imekuja iko fiti, ikihitaji matokeo ya aina mbili tu, sio tatu, wapate sare au washinde. Lakini kutokana kwamba wao pia wana wachezaji wazuri, wameonyesha kilicho bora, na Simba pia imecheza mpira mzuri. Ina maana kama umeangalia kwamba Simba ya leo sisi sio kama Yanga jana tumemaliza game bila shoot on target. Kama kweli umeangalia ni Simba ambayo imepambana, hiyo na Amos muda wote ulikuwa unamuona kabisa anadaka mipira yetu. Ni kitu ambacho Simba tumetoa sare, lakini pia tumecheza mpira mzuri.
Ndio.
Ukimuona mwana Simba leo anatoa shida, huyo ni shida zake. Lakini sisi leo mpira tuliouonyesha, mpira mzuri, ni mpira ambao tulikuwa tunahitaji kupata matokeo, lakini bahati haikuwa yetu.
Matokeo ya leo yamekufurahisha Bigi?
Kunifurahisha haiwezi kunifurahisha, ila hajanikera kwa sababu sijapoteza na timu yangu. Ujue kuna matokeo unaweza ukashinda alafu ukakasirika, lakini pia unaweza ukafungwa alafu pia ukatoa pongezi, na unaweza ukatoa draw alafu ukaongea point. Simba tumetoa draw, lakini ni draw ambayo ina utofauti kati ya draw ya leo na draw ya jana. Draw ya leo ni draw ambayo umeona timu imecheza tena imecheza kwamba hadi dakika ya 90 kila mtu anaamini Simba inashinda. Lakini kama uliangalia draw ya jana ni draw ambayo ilikuwa tia maji tia maji. Ni draw ambayo hata ilikuwa wenyewe wanaomba mpira uishe au Yanga. Lakini Simba sisi tumetoa sare. Kama unaona kutoa sare kwa Simba kunaifanya timu yako iwe bora, wewe endelea siku tucheka. Sisi tumetoa sare. Lakini kama unahisi sare yetu sisi inakuponya wewe Yanga, endelea kutucheka. Lakini ukweli utabaki kuwa nao kwamba kwa sasa tulipo, kuifananisha Yanga kwa katika ubora wake na Simba ni vitu viwili. Simba tuko fiti, tumemaliza mpira bila ya mchezaji yeyote kuumia, labda tu mwanangu huyu hapa Rushine De Reuck kapata injury, najua atapona, ni injury ya muda. Lakini Simba sio wodi ya wagonjwa kama unavyoona Yanga. Sisi tuko fiti, tumeonyesha kiwango bora, tumetoa sare, lakini tunasema fresh. Na kama unaona sare yetu sisi labda kama unatuweza njoo.
Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael, baada ya dakika 90 kutamatika, ameandika Simba na ubingwa ni paka na panya.
Mwambie kipindi sisi tunachukua ubingwa alikuwa anasoma. Kipindi Simba inafanya vizuri alikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo anakuambia kama paka na panya, kipindi sisi tulikuwa tunachukua ubingwa kipindi engineer yuko shule vile vile anatuangalia sisi. Kipindi Simba tunachukua ubingwa wetu, sisi tulikuwepo katika misimu minne Simba tunapiga back to back. Kwani Hans Rafael alikuwa radio gani? Mimi sikuja kumjulia Wasafi tu. Posti zake nyingi mimi nazionaga ni posti za kuchamba umbea tu. Na ndio maana hata jana leo amesema yule golikipa wetu goli alofungwa ni goli baya. Siku zote magolikipa wazuri wanafungwa magoli rahisi. Hiyo ndio sifa ya mpira duniani. Yaani mimi nikwambie, si kama tungesema tuache mishe zetu na biashara, tuamue kuchambua mpira, wala kina Hans Rafael wanakaa kushoto. Sometimes ukiwa unachambua mpira, chambua mpira, sio na bezi bezi upande mmoja kama mtu aliyovunjika nyonga. Sasa mtu nani asiyejua katika wachambuzi kwamba Hans Rafael anaipendelea Yanga? Mimi kuna muda sisomi caption zake. Naangalia title tu jua ameandika nini, najua. Chini umbea tu. Bora tu bora kama kuna muda akae naye akae kama Farahani au Uzungu, atupe hata vita ya Irani na wapi na Israeli. Kwa sababu unaongea mpira kuna muda unabeza upande mmoja. Kama unakuja leo unasema eti Simba na ubingwa ni kama paka na panya, ina maana sisi hatuwezi kuchukua kombe.
Mnalikimbia.
Sasa siku sisi tukichukua kombe tunakwenda nalo pale pale kwenye kipindi chao. Tunawaambia hili sasa leo panya kachukua kombe kwa paka.
Ali Shabani Kamwe yeye ameandika kwamba mliachwa mwende mkacheze mpira, nyinyi mmeenda kuuchezea.
Mimi nakwambia kitu kimoja, wao kama wanaona leo Simba hii kutoa sare wao inawaponya. Si ninaamini kwamba pointi tatu. Kwanza mimi nilikuwa natamani since before kwamba mimi nilikuwa niwaambia, kuna siku moja nilifanya interview sijui na media gani, tangu si Yanga atoe sare na Azam, mimi nilimshukuru Azam nikamwambia kwa hizi tofauti alizozibakisha Azam, naomba Yanga isiguswe, isije ikafungwa wala ikatoa sare, mpaka tukutane naye sisi raundi ya pili, tuje kukaa kileleni, tuje kuchukua kombe kwa kumfunga Yanga. Tunammanua mwenyewe anaona, sio Simba tuje kuchukua ubingwa eti kisa Yanga kafungwa na Azam. Ile sare ya mwisho na Azam mimi nilisema inatosha. Kwa hiyo kama leo tofauti ya Simba na Yanga ni pointi 3, acha mvua inyeshe.
Bigi, mlianza kuongoza lakini kipindi kile kile cha kwanza wakarejesha.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Mliteleza wapi?
Ni marking kama umeona mpira ni wa kutenga, wamepiga, wameshinda, inatokea popote pale.
Kwa hiyo swala la sisi kutosawazisha, kutopata goli lingine ni wao jinsi gani walijipanga, lakini umeangalia nafasi nyingi tumetengeneza za kuhitaji ushindi ila tukupata. Kwa hiyo mimi naongea mpira na nimeiona timu yangu dakika zote 90. Na imani nina kikosi bora ambacho hakina mapungufu. Kila nikitafuta pa kupeleka lawama sipaoni. Nakwambia tena, kila nikiangalia pa kupeleka lawama sipaoni, sio kwa wachezaji, sio kwa benchi la ufundi, sio kwa uongozi, sio kwa bodi ya ligi. Mimi nasema Simba imepoteza, Simba imekosa ushindi katika hali tu ya kimchezo. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kuna mechi tarehe 22 biidhnillah inshallah tunakwenda kumuonyesha Yanga namna gani TRA anavyofungwa. Yes.
TRA ambaye imetoka kutoa sare.
Mifupa ile mshinda chura sisi tunaenda kuifanyia kitu kibaya tarehe 22. Kwa hiyo mimi nikwambie tu sare ya leo ni sehemu ya mchezo, ligi bado ndefu. Nadhani ndo kwanza mechi yetu ya 13, tuna mechi mbili kumaliza raundi ya kwanza ya ligi.
Wanasema angalieni vipolo visiende kuchacha.
Vipolo visiende.
Kuchacha.
Nani anasema hivyo?
Mashaki.
Sio nini tunamhitaji raundi ya pili. Yaani ingewezekana kwenye ratiba ingetengenezwa mechi ya 16 ya Simba tucheze na Yanga. Ili mapema tu ajue kwamba mnyama wa msimu huu, hii Simba iliyotoa sare leo muulize Ally Kamwe unaitaka? Yaani wewe muulize Yanga yote, hii Simba leo iliyotoa sare unaitaka? Yaani ongea ule kimpira. Unaitaka? Tuandike si barua bodi ya ligi wafanye marekebisho hapa. Wao bodi ya wagonjwa na sisi. Wewe unasemaje bwana? Mimi ndo nikafuturu saizi. Sisi tumetoa sare afu shega. Wewe nionyesha interview ya jana baada ya mechi ya Yanga kutoa sare. Mshabiki yoyote ambaye hajatoa povu ndio chukue 100,000 J Smart Baba Shop. Katika interview ya jana kuanzia mshabiki yoyote wa Yanga kama aliongea mpira, kama alikubaliana na sare hajatoa povu ndio achukue 100,000. Eti unasema eti mnapiga back to back. Hiyo kawaida, unacheza leo kesho kutwa game mtoto wa kiume.
Bigi, baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuwa wanalalamika kwamba Simba amepewa nafasi kubwa ya kucheza, hapa katikati alikuwa hajacheza, mlikuwa mmepumzika.
Sasa nafasi kubwa ipi? Nafasi kubwa gani?
Wao ratiba kwao zilikuwa zinawabana, wanacheza back to back.
Kwani kama tungecheza na TRA nafasi ilikuwa kubwa? Tumekwenda uwanjani, mazingira ya uwanja ya kuruhusu mpira kuchezwa. Tumepewa nafasi kubwa gani? Kwani kama tungecheza TRA tungemfunga pale Arusha, Yanga wangesema sisi tumepewa ya time ipi? Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Simba sio kama labda sisi tumepewa muda mwingi wa kupumzika, hiyo ni ratiba. Kuna muda sisi tunakuwa na viporo, kuna muda Yanga anakuwa na viporo, na huo ndio mpira. Kwa hiyo wao mimi najua tu kwamba nitakupa interview nyingine siku nyingine kwamba ubovu wa Yanga upo wapi. Yanga wamefeli pakubwa sana katika kwanza dirisha kubwa la usajili mpaka dirisha dogo. Sajili zao zilizofanya vizuri ni hizi Depu na Okelo, labda kama zitawasaidia.
Mbili.
Lakini Yanga haina wachezaji, ndio maana unakuta leo combination ya Yasinki na Mwamnyeto hamna kitu. Unakuta leo kwamba anapokuwa ameumia labda tuseme nani, sijui Depu, mbele hamna forward aina yoyote. Kwa hiyo tuambie tu wao wakiona kama sisi kutoa kwetu sare wao wamepona, basi waendelee.
Mchezo wa leo wa Simba ulimuhitaji mshambuliaji?
Sisi mshambuliaji Simba unafungwa na yoyote. Yaani sisi mwenyewe muona leo kocha wetu kwanza anamcheza kwa force number 9. Yaani sisi muda wote unaona kwa pale mbele kuna Luemba, kuna Mpanzu. Siku mwalimu akiwepo utamuona. Lakini huwezi kukosa kufungwa na Simba eti kwa sababu hamna namba 9. Kwa hiyo sisi leo tumepata sare sio kwa sababu hamna namba 9. Ni ubora wa Pamba walivyokuja kutukamia, wamefanikisha jambo lao. Kwa hiyo mimi niwape hongera Pamba tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama Yanga kilimkuta kule dhidi ya Mbeya City, kikamkuta jana dhidi ya Singida, kilimkuta Yanga naye kasoro mechi nyingi. Inatosha bwana.
Shukrani sana.